Wahamiaji haramu wanane kutoka nchi ya Ethiopia wamekamatwa eneo la Ngaramtoni mkoani Arusha wakiwa wamefichwa chini ya gari lililokamatwa mwishoni mwa mwaka jana likiwa na wahamiaji wengine wanne. Mwanahabari wetu Mwanaidi Mkwizu anayo taarifa zaidi kutoka Arusha.
Akielezea tukio la kukamatwa kwa wahamiaji hao waliokuwa wakisafirishwa kwa gari lenye namba za usajili za nchi ya Malawi, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Salum Hamduni amesema.
Kwa wakati zoezi la ukaguzi likiendelea, ndipo ilipobainika kwamba chini ya chassis kuna watu wengine ambao baadaye ilikuja kufahamika ni watu wanane walikuwa wakisafirishwa. Tutawaonyesha pale kwenye gari namna ambavyo walikuwa wamekaa, namna ambavyo waliwekewa chaga zile. Kwa kweli ni usafirishaji hatarishi. Kwa hiyo hao wahalifu wanatumia mbinu mbalimbali na through kushare uzoefu baina ya vyombo hivi vya ulinzi na usalama tuliweza kubaini hilo.
Kamishna msaidizi Hosea Kagimbo ndiye mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Arusha.
Wahamiaji waliokamatwa kwa mara ya pili ni wanane, kwa hiyo kufanya idadi kuwa 12 tofauti na ile wanne waliokamatwa mara ya kwanza. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha na idara ya uhamiaji tunaendelea na upelelezi kuhusiana na tukio hilo. Pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya kulitolea uamuzi wa kisheria.
Mnamo Desemba tarehe 30 ya mwaka jana, jeshi la polisi mkoani Arusha liliwakamata raia wanne wa Ethiopia wakiwa kwenye gari lori aina ya Volvo lenye namba za usajili za nchi ya Malawi wakiwa wameingia nchini kinyume cha sheria za uhamiaji. Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.